Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na wasanii ambao wamecharuana. Tunaweza kusema kwamba hawa ni machawa kutoka katika lebo tofauti tofauti hapa Bongo, kutoka Konde Gang na pia vile vile kutoka WCB. Bwana wamecharuana kweli kweli kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni. Kwa mfano yote haya bwana yameanza mara tu baada ya Mwijaku kuibua habari nzito pale msibani, siku ya msiba wa Maunda Zorro, siku ya juzi pale maeneo ya Twangoma jijini Dar es Salaam, ambapo Mwijaku bwana alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo akazungumza vitu ambavyo kiukweli vinaonekana kama vile vitaweza vikawa cost au vinaleta sumu fulani hivi kwa WCB. Kwa WCB kama lebo, kampuni pamoja na wasanii kwa ujumla. Mwijaku bwana alizungumza kwamba katika msiba ule hakuonekana mtu hata mmoja kutoka WCB, hivyo basi ni kama vile wamedharau kwa namna moja au nyingine, au hawajajali, kitu ambacho yeye Mwijaku amewashauri watu kwamba wawatenge, yani WCB watengwe, yani WCB pamoja na wasanii, yani waandishi wa habari pamoja na watu wengine wawatenge WCB kwa namna moja au nyingine, kutokana na hiki kitu ambacho kimetokea, ambapo yeye ameona kama vile hakikukaa sawa kumuona, hajamuona hata msanii mmoja kutoka WCB akiwepo pale katika msiba huo wa Maunda Zorro.
Hatukuwaona. Yule amekuja kwa sababu ya mkubwa na wanawe, hakuja kwa sababu ya uchafu. Tuwatenge, tuwatenge.
Ya, hicho ndo kitu ambacho alichokisema Mwijaku msibani kwamba tuwatenge, yani WCB watengwe kutokana na hiyo issue kwamba wakutokea pale msibani. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza Mwijaku ambavyo sasa hivi hapa vimezua mjadala mzito sana huko mitandaoni. Lakini pia vile vile kitu kingine ni kwamba BABALEVO bwana alikuja akazungumza kwamba Harmonize pamoja na Kajala bwana wameenda pale msibani kutafuta kiki kwa namna moja au nyingine, ambapo yeye ameposti caption ambayo ni screenshot caption ambayo inasomeka kwamba kiki kwenye msiba sio sawa, yani kiki kwenye msiba sio sawa. BABALEVO ameandika kwamba caption ambayo ameandika hapa chini ni kwamba kuna watu wanajaribu kutumia msiba kama sehemu ya kuchafua brandi za watu wengine. Sio sawa. Hata redio inayopromoti hayo mambo inapaswa kuwa na kumbukumbu kwamba imeshamshindwa Simba kwenye vita, tena ilishindwa vibaya sana na kwa aibu kubwa mchana kweupe. Mkitaka tuongee tutaongea sana, maana tuna mengi sana ya kuongea na hakika hatutapambana na kiberenge, tutapiga hapo hapo makao makuu. Ameandika hivyo BABALEVO, ambapo Mwijaku akaja akamjibu akasema kwamba bwana Mwambino huku ananiomba radhi, wewe unajisahau sio? Kumbuka ninao uwezo wa kuwaambia watu wawatenge na mkatengwa kweli, usiniuzi. Naona mmepotea njia kwa sasa, sijui tuwasaidieje. Ameandika hivyo Mwijaku. Lakini moja kati ya wadau wengine anaitwa Kinasa Msukuma akaja na yeye pia akazungumzia hili swala, ambapo aliweka posti ya Mwijaku pale, aliweka picha ya Mwijaku afa akaandika kwamba bwana, uhuru umezidi sana mpaka inafika kipindi mtu anavuka mipaka ya kazi yake na kuanza kuharibu brandi za watu bila sababu yoyote ile. Mimi nilikuwa naona hili swala sio la kuendelea kumkalia kimya huyu Mwijaku. Kuna siku ataharibu zaidi na atawasababishieni na atawaaibisha zaidi. Kwa hiyo ni bora achukuliwe hatua mapema ili ajifunze. Watu wawatenge kisa hawajatokea kwenye msiba fulani. Wewe bila kufuatilia sababu ya wao kutofika unaanza kuwachafua hadharani. Hii ni mbaya sana. Mfano Diamondplatnumz yuko London na tayari ana ratiba zake ambazo ameshapanga, na kumbuka huko ni Ulaya sio mkoani, na msiba umetokea yeye akiwa yuko nje. Ulitaka afike kwa njia gani? Na inawezekana hao waliosema Wameshiriki kwa kiwango kikubwa sana mpaka mazishi kutimia kuliko hata wewe ulienda msibani ili kutafuta trend, yani kiki. Yani watu msibani, wewe unaanza kumtongozea mtu eti Frida mkubali Makonde, kwani umetumwa? Yani hakuna hata unachoangalia kwenye msiba, hata rambirambi yenyewe hujatoa, zaidi tu umeenda kutafuta kiki, alafu unaanza kuchafua brandi za watu. Huyu inabidi achukuliwe hatua ili ajifunze, tofauti na hapa atakuja kuwaaibisha zaidi. Maana mazoea hujenga tabia, na haya mazoea ya kuropoka ili yaishe. Kinasa Msukuma huyo amesema kwamba na haya mazoea ya kuropoka ili yaishe, inabidi hili suala Mbosso, Rayvanny mlichukulie serious ili ajifunze. Ila mkiwa mnamuacha tu atazoea, ataendelea kuwapanda kichwani. Bwana, hayo ndiyo mambo ambayo ameyazungumza Kinasa Msukuma kuhusiana na hiyo issue. Moja kati ya wadau by the way wa game hii hapa ya Bongo Flava, ambaye naye pia maoni yake huaga watu wengi sana huaga wanayafuatilia kwa karibu. So hicho ndio kitu ambacho kimezungumzwa kuhusiana na tabia ya aliyoionyesha Mwijaku. Na kuna moja kati ya post hapa, comment ambayo imesambaa sana mitandaoni, imepostiwa hapa na Official Mtani kwamba huyu hapa anaitwa Sherik Mura 93 amesema kwamba Mwijaku mmeshasahau kwamba alipataga ajali watu wakaionea huruma gali kuliko yeye mwenyewe. Aendelee tu na uchakubanga wake. Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Na comment kuhusiana na hii situation bwana zimekuwa ni nyingi sana. Yani comment ni nyingi mno, watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Lins Breezy underscore amesema kwamba bwana umaskini tu ndo unaomsumbua, anatafuta sehemu ya kupata hela ya Pasaka njani kali. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Malkia Chikoma amesema kwamba bwana kwani kasema uongo. Kuna mtu anaitwa Charles Seren 931 amesema kwamba kweli Mwijaku ni mchonganishi sana, huwezi jua hao WCB wameshiriki vipi, kazi ni kuropoka tu. Irene Pendo Katum amesema kwamba bwana yeye inamhusu nini, kwani kasemwa yeye kama sio kiherehere. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Kama Yerisa amesema kwamba bwana mimi nilikuwaga najua ukiwa tajiri unakuwa unajiamini kwa kweli na wala huwezi kuwa chawa wa mtu fulani. Ameandika hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa PZ Chikwende amesema kwamba bwana kwani uongo, Mwijaku yuko sawa kabisa. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mfunga Volea amesema kwamba bwana kwani wewe umekuwa msemaji wa wasanii, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Amina Neema Tatu amesema bwana huyu Mwijaku watu wanamchekea na ndio maana anazoea watu, mkute huyo sio mwenzenu, ameandika hivyo. So hizo ni comment za wadau kwa mitandaoni. Ukiwa kama mdau na wewe weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.